Sana hapa tuzungumze michezo na burudani. Mimi niko na Uchebe Yanga, nia na madhumuni ni kupiga stori mbili tatu zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Uchebe, uko poa?
Mimi niko poa kama aya, kama niambie gorofa refu kuliko lolote hapa Dar es Salaam, ndo mimi hapa, ndo mimi hapa
Uzima upo? Unataka kuniambia nilipo? Gorofa refu?
kuliko yote hapa Dar es Salaam.
Ndo Simba Sports Club.
Wewe tutema mate chini kabla hajakauka, omba samahani. Tema mate chini, omba samahani kabla hajakauka mate yako.
Bwana, mimi kiufupi tu nianze kugusia hapa. Kesho ndo Young Africans dhidi ya Pamba. Na uangalia huu mchezo ni mchezo wa namna gani na unatoa taswira gani haswa mkiwa kama mashabiki wa Young Africans? Furaha inaonekana kwenu imenawili kweli kweli.
Kwanza hapa lazima niuzungumze kifootball. Pamba na mheshimu. Pamba ni mpinzani mzuri, moja ya timu ambayo ni bora ambayo ipo ligi kuu ni Pamba FC. Pamba naamini anakuja, tukifanya vibaya, tukifanya uzembe, wana Yanga tunaweza tukapoteza mchezo huu. Kwa hiyo huu mchezo unahitaji mbinu za kocha, mbinu za wachezaji kujitoa 100% wanavyokuwa dakika 90 kiwanjani. Kwa sababu Pamba ukimwangalia toka msimu uliopita amekuwa ni mpinzani ambaye analeta upinzani kweli kweli.
Pamba upinzani dhidi ya Yanga.
Yes, na yes, kama
Raundi ya kwanza mkamfunga goli 3, ya pili mkamfunga 4.
ndio maana nawaambieni, tazama zile goli tatu.
Kuna upinzani hapa.
Yes, upinzani upo. Umenielewa? Unajua unaweza ukapata goli tatu, ukapata goli tano, ukapata goli moja. Lakini kumbe goli moja limekutesa sana kuliko yale magoli mengine. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, kuna timu msimu uliopita zimefungwa goli tano, hazijatoa upinzani mzito kama Pamba. Umenielewa? Kuna timu imefungwa goli mbili msimu uliopita, haijatoa upinzani mzito kama Pamba. Kwa mimi Pamba kwa kesho na mheshimu kama ni mpinzani mzuri ambaye amejipanga ndani ya dakika 90 kuleta upinzani dhidi ya Yanga. Kwa mimi nachoamini kwamba wana Yanga kwanza tuende kwa wingi kuhakikisha tunaishangilia timu yetu, tunaipa sapoti kwa 100%, kwa maana kuimba kule majukwani, Pacome tunataka bao, Clement Mzize tunataka bao.
Kumbusha mbali sana hapo dhidi ya Coastal Union. Kwa Kigoma kinasemekana timu zingine zote zimeiba kutoka kwa Coastal Union.
Hicho kipi?
Hicho na Coastal wanaimbaga tunataka bao bao bao. Wapinzani bao bao bao. Hiyo mmeiga, yani mtake mstake, chukua.
Labda ngoja
Coastal ndo timu ya kwanza kuanzisha iko Kigoma.
ngoja kwanza nikwambie.
Wengine wote mnaiga.
Ngoja kwanza. Tunavyozungumza mafanikio ya mziki lazima umtaje Diamond. Lakini Diamond alikuwepo kabla ya nani? Alikiba alikuwepo kabla ya nani? Umenielewa? Kwa nini leo hii tunavyotaja masuala ya mafanikio ya mziki tunamtaja Diamond? Kwa sababu ameupeleka mziki mbali.
Wewe ndo
Kwa hiyo mimi nachoamini wimbo huu tunataka bao bao bao, wana Yanga tulianzisha. Umenielewa?
wana
Coastal Union waka
Uchebe Uchebe.
mimi ndo nakwambia. Umenielewa?
Wewe bwana unatuokota
Sisi
Unataka kutuvuruga Uchebe.
hapa.
wewe acha kama mnaamini na wavuruga.
Wana mangushi.
Ngoja mimi nawaambieni Coastal Union unajua kuna kitu kimoja.
Waja leo waondoka kesho.
Unaweza ukakianzisha ila mwenzio akakiboresha. Leo hii tunavyozungumza Simba ndio mwanzilishi wa matamasha. Umenielewa? Simba Day hiyo inafahamika.
Leo mnakubali.
Lakini matamasha nayo
Kwa hiyo kila kitu kinachofanywa na Simba Young Africans anaiga. Niweke nukta hapo kwanza.
unakuwa unatukosea.
Si umesema mwanzilishi ni Simba?
Mwanzilishi wa soka Tanzania ni nani?
Yaani huko usitake kukimbia.
Unavyosema tunamuiga Simba, wewe uone unakosea.
Mbona na nukuu kwa kauli yako ya kwamba Simba ndo ameanzisha.
Mwanzilishi wa soka Tanzania ni nani? Nimekwambia kwenye bonanza ya kwamba kuna Simba Day, kuna Yanga Day. Umeelewa? Hiyo tu.
Kwa hiyo mimi nataka nisimamie hapo hapo. Yanga mmeiga kwa Simba matamasha.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Umekubali.
Hilo.
Basi haya bana, tuweke hapo kwenye bonanza.
Kwenye bonanza tumekubali.
Bwana, taarifa kwa umma umeziona? Jana zimepiga mbili, 2 in 1. Yaani taarifa mbili alafu kwa wakati huo kwa siku moja, sio kwa wakati.
Mmoja. Yani ile labda nisi alikuwa na wachanganya na mimi.
Ile imepigwa saa 11 kwanza.
Ngoja kwanza. Pa Morocco kawa Tanzania na Tanzania kawa Morocco.
11.
Au? Au ipi mnayosemea?
Hiyo kweli nimeielewa.
Wewe unataka kupigaje pigaje hapo?
Ngoja kwanza. Morocco kawa Tanzania, Tanzania kawa Morocco au?
Morocco.
Si ndio hiyo mnayosemea? Au kuna habari nyingine?
Ndio hiyo.
Hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Kwanza niseme hivi. Niwape pole mashabiki wa Simba kwa kumpoteza kocha mwenye viwango, mwenye sifa, Na aliyowatoa matongotongo wana Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho. Simba walikuwa wamezoeleka kuitwa mwaka robo, na hilo jina lilikuwa linaimbwa miaka mingi, na walikuwa wameshalichoka na wao kuitwa nani? Mwaka robo. Hatimaye kocha Fadlu Davids kaipambania Simba kutoka mwaka robo mpaka kuitwa mwaka fainali. Umenielewa? Wangebeba kombe tungeita labda mwaka kombe. Umenielewa? Wamekomba kombe sio? Ila hawajabeba, wanaitwa mwaka fainali. Lakini yote kwa yote bado amerudi, ameitengeneza timu bora, akaipeleka pre-season, imejua hadi kuogelea swimming pool, yasiyotarajia akaja akapigwa ngao ya jamii. Hiyo ni mipango na ni bahati mbaya katika kazi. Lakini kocha ameondoka, anaondoka kwa kusema kwamba sipendi kuondoka Simba, ila anaondoka kwa sababu mazingira anayofanya nayo kazi sio
Rafiki.
mazingira anayofanya kazi
Sio nini?
sio rafiki.
Hapo sema wewe unakupigisha shoti.
Mimi sio napigisha shoti.
Wewe unakupigisha shoti mimi.
Waandishi, nyinyi mnaogopa sana. Umenielewa? Shida yenu nyinyi ni waoga. Mnavyotaka nyinyi mnaipenda Simba miipendi?
Unaniuliza mimi?
Nakuuliza wewe, unaipenda Simba uipendi kama mwandishi? Pagumu, tumepiga pabaya.
Mimi mwanangu naipenda Azam, mimi hata nisikudanganye. Mimi binafsi naipenda Azam.
Kwa nini usiseme naipenda Yanga? Kwa sababu ndio wanaonyesha mpira bora.
Mimi sijaona kitu ambacho Yanga cha kunishawishi.
Kama ni mpenzi wa football, kama mpenzi wa football, ngoja kwanza, yes, hujaona.
Sijaona. Wewe chukua hiyo neno, mimi sijaona.
Ila ngoja kwanza, tutakupa miwani msimu huu.
Sijaona kama Azam. Mimi nikuulize kitu. Ulaya unashabikia timu gani?
Chase.
Wana facility nzuri, si ndio maana yake?
Yes.
Wana kiwanja.
Hawana.
Chelsea hawana kiwanja.
Hawana.
Stamford Bridge ile nini?
Sio yao.
Ya kwako.
Sio yao.
Wewe ya kwako.
Mimi ndo nakwambia sio ya Chelsea.
Ya nani?
Umenielewa?
Ya nani?
Yanga leo hii tunaenda kujenga uwanja tunamzidi. Ngoja nisikilize mimi. Nakupa sasa.
Mimi siwezi kukusikiliza kwa sababu mimi ni Chelsea.
Ngoja Stafford pale wame, ngoja sikilize.
Wewe umeanza lini kushabikia mpira wa Chelsea?
Muda mrefu. Muda mrefu sana.
Umeanza lini?
Muda, yani sina kumbukumbu, muda mwingine inawezekana kwa hata
Maana tunaweza tunapiga story hapa, kumbe baada ya Chelsea kuja kuchukua kombe la dunia ndio umekuja kusema mimi naanza kuipenda Chelsea.
mimi nakwambia katafute.
Huenda ikawa.
Hapo ndo shida, hapo ndo shida sasa. Hapo ndo shida. Unajua Chelsea ili kombe la dunia la vilabu alilochukua ameshangaza. Kuna msimu aliufanya vitu vya namna hiyo na akaipiga timu kubwa.
Kawaida.
Sio kawaida.
Chelsea kawaida kama Azam.
Ngoja, aha, utaelewa mwisho wa msimu.
Tuendelee.
Umenielewa? Mimi nataka niwaambie kwamba Simba wamepoteza kocha bora na kocha ameweka wazi kwamba kocha ameshindwa kuendelea na Simba kutokana na mifumo iliyopo Simba. Watu wengi wanatamani kuifikisha Simba nje ya ahadi au sehemu yenye mafanikio, lakini viongozi hawana mpango na klabu yao. Kwa maana gani? Simba bado inaendeshwa kwenye mfumo wa madalali. Kuna watu wanataka kunufaika wakiwepo pale Simba, lakini sio kuinufaisha Simba kwenye mafanikio. Sio nikizungumza hivyo, si waandishi mnaelewa.
Lakini nakuelewa vizuri.
Sasa leo hii tunavyokuja kuzungumza, kama Simba inataka kufika sehemu nzuri, lazima iondoe mfumo dume.
Mfumo dume.
Simba kama inataka ifike sehemu nzuri, lazima ikubali kuondoa kwanza mfumo dume.
Kwani
Umenielewa? Ili iingie kwenye mabadiliko ya kasi ya mafanikio ya mpira. Wasipofanya hivyo, hatakubali kufika sehemu ya nini? Ya mafanikio. Mwisho wa siku Simba anakuwa anapiga hatua 5 mbele, anarudi 15. Anakuwa na negative ngapi? 10. Kwa hiyo lazima ili ninalizungumza kwa faida ya mpira wetu na faida ya wapenzi wanachama na mashabiki wa Simba. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu kuna dada zangu, kuna baba zangu, umenielewa? Kuna wadogo zangu wanaipenda Simba. Lakini mimi naipenda Yanga kwa sababu ni vitu ambavyo vinanipa furaha na ni sehemu ambayo nimeona kabisa Yanga inakonipeleka ni sehemu sahihi katika football. Kwa hiyo leo tunavyozungumza Simba, mimi Uchebe Yanga, kumfunga Simba sasa hivi sio story tena. Kama sio story, lazima niisemee Simba, Simba tengeneze timu bora ilete upinzani. Mmenipata? Kwa lazima tuizungumze Simba inakwama sehemu gani? Inapofeli Simba ni sehemu ya utawala.
Utawala.
Kwenye swala la makocha, Simba anapataga makocha wazuri sana. Leo hii nataka niwaambie, walimleta Benchikha, kocha mwenye CV Afrika, hakufungwa na Yanga.
Alisema anaenda nyumbani kwenda kuangalia familia.
Hapo ndio shida mnapoanzia wachambuzi. Hamtaki kuisaidia Simba. Mngekuwa mnataka kuisaidia pia Simba.
Akaenda nyumbani kuisaidia familia, hajarudi.
Amen. Au vipi eh? Sawa. Haya, huyu nani? Fadlu Davids.
Kuna timu imemhitaji.
Kwa hiyo Simba alikuwepo kufanya nini? Kwa nini afanye usajili? Kwa nini timu haipeleke pre-season? Ni tatizo hilo.
Akasajili yeye.
Kwa hiyo ndio maana nakwambieni, mimi nakupeni za ndani. Watu wanaoifelisha Simba ni viongozi. Sio wachezaji, sio benchi la ufundi, ni viongozi wanaoifelisha nini? Simba. Mimi ninapozungumza haya nazungumza kwa faida ya klabu ya Simba.